Hata vitabu vya dini vinasema ya kwamba wivu ni dhambi. Mtazamaji wa Global TV, sakata hili linaumiza mioyo ya watu wengi, kwani mzazi amefikia hatua ya kuweza kumuua mke wake na kisha na yeye kujiua na kumwacha mtoto wao mdogo yatima, hana baba wala mama. Katika hali hii isiyo ya kawaida, mwanaume mkazi wa kitongoji cha Mtakuja, kata ya Igunda, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, John Peter mwenye umri wa miaka 42 anadaiwa kumuua mkewe Christina John mwenye umri wa miaka 41, kisa kikiwa ni simu ya mkononi. Stori hii imeandikwa na Paul Kayanda na kusomwa nami Judith Mlwale. John anadaiwa kumuua Christina wakiwa kwenye chumba chao kwa kumcharanga mapanga kichwani kisha naye kujinyonga kwa kamba ya katani sebuleni kwao. Akizungumza na gazeti letu pendwa la Uwazi juu ya tukio hilo la kutisha, ofisa mtendaji wa kata ya Igunda John Mashema alisema kuwa tukio hilo lilijiri Juni 21 mwaka huu, ambapo yeye alipewa taarifa na mwenyekiti wa kijiji cha Igunda Godliving Majaliwa. Alisema kuwa Majaliwa naye alipewa taarifa na mtoto wa wanandoa hao Neema John ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Igunda. Na akisimulia zaidi juu ya tukio hilo, Mashema alisema tukio hilo linahusisha masuala ya mapenzi, ambapo mwanaume alikuwa akimtuhumu mkewe kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine. Na mwanaume huyo aligundua jambo hilo baada ya kumwomba simu mkewe ili ajiridhishe, lakini mwanamke huyo hakuwa tayari, jambo ambalo lilisababisha mwanaume kuanza harakati za kumpokonya simu. Na baada ya mumewe kupokonya simu, alikuta kuna mwanaume ambaye ana uhusiano na mkewe, jambo ambalo lilizua ugomvi mkubwa mbele ya mtoto wao Neema. Na kwa mujibu wa Neema, baba yake alimtandika makofi mama yake na kumwangusha chini kisha kumcharanga mapanga na kufa hapo hapo kutokana na kuvuja damu nyingi, ndipo na yeye akajiua kwa kujinyonga. Baada ya serikali kutaarifiwa kuwepo kwa tukio hilo, mwenyekiti Majaliwa alipiga simu kwa viongozi mbalimbali, ndipo jopo zima la uongozi wa kijiji na kata likafika na kukuta milango imefungwa, lakini walipofanya uchunguzi kupitia madirisha walibaini mke amekufa kwa kucharangwa mapanga kichwani na mwanaume alikufa kwa kujinyonga. Alisema kilichofuata ni kuita polisi kutoka kituo cha Ushetu ambao walifika na kuchukua miili ya marehemu kisha kumhoji mtoto kabla ya kuondoka na simu iliyosababisha maafa hayo kwa ajili ya uchunguzi. Baada ya uchunguzi, polisi waliruhusu ndugu kuzika miili ya wanandoa hao, ambapo kila mmoja alizikwa kwenye kaburi lake hapo hapo nyumbani kwao. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini vile vile tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.